Kiachana na hayo, licha ya hatua kali za usalama, visa vya udanganyifu katika mitihani ya KCSE bado vyashuhudiwa, ukidhoofisha uaminifu wa mtihani hiyo. Matukio ya hivi karibuni ikiwa ni pamoja na wanafunzi kukamatwa na simu za mkononi na walimu ambao wanaohusishwa na uvujaji wa mitihani yanaonyesha changamoto hii ambayo inayoendelea kuwa sugu. Kutokana na hali hii, mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini, huyu ni afisa mkuu mtendaji David Njengere, amesisitiza adhabu kali kwa wahusika.
Katika kaunti ya Kiambu, Ruiru, wanafunzi wawili kutoka shule ya sekondari ya Membley walikamatwa wakiwa na simu za mikononi wakati wa mitihani. Simu hizo zilichukuliwa na waliruhusiwa kuendelea na mitihani yao.
One incident ambayo imepatikana huko Membley High School. Kuna wanafunzi wawili wamepatikana na simu, na hiyo ni irregularity ya mitihani, and we have already taken action wakati mitihani ilikuwa inaendelea.
Mkurugenzi mkuu wa KNEC David Njengere amesisitiza kuchukuliwa kwa adhabu dhidi ya yeyote atakayekamatwa akihusika katika udanganyifu wa mitihani, akisisitiza azma ya kuendeleza uaminifu wa mitihani.
In any malpractice, they can rest assured that we are going to move in and apprehend them.
Wakati huo huo, Tume ya Huduma za Walimu TSC inajiandaa kuanzisha mafunzo ya walimu 70,000 kutoka shule za umma na binafsi, ikiwemo shule za walemavu, kujiandaa kwa mpito wa gredi ya 9.
We have gotten 1 billion from Parliament to retool 70,000 teachers from both public and private school.
Katika kaunti ya Kiambu, Gavana Wamatangi pia ameahidi kusaidia katika kuendeleza mafunzo ya walimu wa chekechea.
Who joined our ECD program without a diploma will be enrolled in diploma courses fully sponsored by the county.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.